Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo tunaenda kuangalia namna ya kumfanya ex wako avutiwe tena na wewe. Hii inakuwaje? Kwamba unakuta ulikuwa na mpenzi mwanzoni na kwa sababu ya sintofahamu basi mkaachana, aidha kuna matatizo yalitokea kati yenu, na baada ya kuachana sasa umekuwa ni mtu ambaye umehangaika sana, umesumbuka sana, una hisia mbaya na muda mwingine unahisi oh, kwa nini nakosa kitu fulani, nakosa raha fulani kutoka kwa ex wangu. Kwa sababu bado ulikuwa unamhitaji, bado ulikuwa unampenda na bado unahitaji kuendelea kuwa naye. Yawezekana aidha mlikuwa mna watoto au yawezekana mlikuwa mna share baadhi ya vitu ambavyo ni very sensitive, au yawezekana alikuwa anakufurahisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa wewe unachopigana ni kuhitaji arudi tena, mrudiane kama zamani na awe mpenzi wako ambaye ataweza kudumu kwenye mahusiano yako. Sasa kuna vitu kuu vitano ambavyo tumevileta leo, ukiweza kuvifuatilia na ukavifanyia kazi, ni uhakika kwamba ex wako sasa utamvuta na atarudi kwako tena. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye ni kuondoa vizuizi vyote. Kumbuka pale mlipokuwa mnataka kuachana, inawezekana kuna matatizo yalitokea baina yenu, kuna mambo yaliendelea kati yenu, aidha kuna mtu alimkosea mwenzake, basi ikatengeneza ule uhasama ndani ya mahusiano. Aidha kuna mmoja alicheat au kuna mwingine alidanganya au mwingine alifanya kitu ambacho kilileta ugomvi kati yenu. Sasa unapoweza kuondoa vile vikwazo, ukaviondoa vile vizuizi, ukajitengeneza upya na kuondoa yale mambo yaliyokuwa yanamchukiza mpenzi wako, basi hii itakupa asilimia kubwa kwamba ex wako ataanza kuona mabadiliko kwako na atamani arudi kwako. Lakini jambo la pili ni kubadilika. Usibaki kama ulivyokuwa. Hii ina maana gani? Kwanza ni kubadili kwenye masuala ya usafi, masuala ya kisomo, masuala ya mambo ambayo yataleta tabia njema kwako. Kama ulikuwa umezoea kunywa pombe, kuvuta sigara, umalaya au kufanya mambo ya ajabu, kutukanana, kuwa mtu wa kukasirika ovyo, basi unajirejesha na unarudi upya na unaondoa zile tabia zote mbaya. Hii itamvuta mpenzi wako pale anapokuona kwamba oh, ni kama surprise, kwa sababu amekuona ni kitu kipya, umebadilisha lifestyle, basi atavutiwa na atarudi kwako. Lakini jambo la tatu ni kujitenga. Hii ina maana gani? Kumbuka pale mnapoachana huwa kuna kipindi cha no contact rule. Hii inakusaidia kwanza kurefresh mawazo yako, kujitengeneza upya na kuponya yale maumivu ya kuachwa. Sasa kwenye kile kipindi cha mwezi mmoja baada ya kuachana, pale huruhusiwi kumpigia simu, huruhusiwi kumtumia message, huruhusiwi hata kukutana naye au kuongea naye kwa jambo lolote. Hii inakupa na inakusaidiaje? Hii inakusaidia kwamba kwanza ex wako aone kama hauna shobo naye wala haumuhitaji, yani wewe sio muhitaji sana wake. Sasa hii itakutengenezea advantage kwamba aanze kuona kama amepoteza yeye na sio wewe. Kwa hiyo kwenye kipindi hichi sasa lazima usilete mahusiano wala kumkaribia mpenzi wako. Lakini jambo la nne unalotakiwa ufanye ili umvute mpenzi wako ni kuboresha maisha yako. Kwenye kuboresha maisha yako ni hapa kwenye kipindi kile kile tu cha no contact rule cha mwezi mmoja ambapo haumpigii simu, basi ongeza ujasiri wako kwa kutimiza malengo yako. Ulikuwa na kabiashara unahitaji ukaanzisha, anzisha. Ulikuwa na kazi unaifanya, ulikuwa umeacha kwa sababu umeachwa, basi rudi kazini. Boresha maisha yako, kula vizuri, kula bata. Hii itakutengenezea mazingira ya kuboreka kwanza kwenye mwili, kwenye hisia na kwenye muonekano, ili hata mkikutana akikuona anaona una mabadiliko makubwa na atatamani aanze kuona, oh my God, kwa nini nimempoteza huu? Nimekosa kitu cha thamani. Na hii itamfanya sasa avutike ili atamani kurejesha lile penzi lililopotea kwake. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo nakushauri lifanye ni kuchumbia mtu mwingine. Inawezekana wewe unahisi sasa nimeachana huyu, akiona nimemchumbia mwingine sasa atahisi mimi malaya, labda mimi nilikuwa sina hisia naye. Sasa hii ni nzuri kwa sababu inamtengenezea hali ya wivu kwamba oh, Ina maana kumbe mimi baada ya kumwacha sasa hivi ameshachukua mwingine. Kwa hiyo hichi kipindi hiki wewe inawezekana unahisi nikianza kuchumbia, sijui nikianza kufanyaje nitaonekanaje, lakini ndo kipindi hasa sahihi cha kutafuta mwingine wa kuchumbia. Japo inawezekana bado unamhitaji yule wa mwanzo, lakini unaweza umchukue au uanze kudeti ili utengeneze fikra na kuponya yale maumivu na kumtengenezea pressure ex wako aone kwamba bado kuna nafasi kubwa kwenye maisha yako, bado wewe una starehe, bado una raha, hujaumia na kuachwa, wala huna matatizo yoyote. Na hii itamhitaji aanze kutafuta mbinu za kurejea, mbinu za kutafuta, mbinu za kuhitaji kuwa karibu na wewe, kwa sababu anahisi lile penzi alilokuwa analipata kwako basi linaenda kuchukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo ukiweza kuzingatia haya mambo matano pale unapoachwa na mpenzi wako, hii itakutengenezea fursa ya kuweza kurejea upya, kwanza kufuta mawazo yote ya maumivu, lakini cha tatu na kumfanya yule ex wako aanze kuwa na wivu juu yako na kutafuta mbinu za kurudi kwenye maisha yako ili mapenzi yenu yarudi kama zamani. Naitwa Johannes John, Love Life Coach, na kama umependa video hii au ulishawahi kukutana na changamoto hii ya kuachwa na mpenzi wako, ningeomba ucomment hapo chini ili tujue namna ya kufanya na wewe uliwezaje kuvuka kile kipindi, ili tujue namna ya kuboresha mahusiano yetu. Asante sana kwa kuangalia. See you on the next lesson.